Wako watu ambao wanajua kujenga madhabahu za kulaani maisha yako,
There are people who knows how to build altars of cursing your life,
Yes.
kulaani nyota yako,
Yes.
cursing your star, cursing your children.
kulaani watoto wako. Neno kulaani, soma Kiswahili cha kisasa.
The word curse,
Walozi wa siku.
Wakina nani?
Walozi wa siku.
Wote tuseme
Wachawi wa siku.
walozi, wote tuseme
Walozi wa siku.
Walozi wa siku.
walozi ni wakina nani?
Wachawi
Wachawi wa
Wachawi wa nini?
wa siku.
siku.
Wafanye nini?
Wailoge.
Waitani.
Wapo walozi ambao ni wachawi, madhabahu za giza.
they are witches, which are wizards. The altars of darkness.
Sikiliza, hakuna mchawi bila madhabahu ya giza, na hakuna mchawi asiyetumia madhabahu, na hakuna mganga asiyetumia madhabahu, na hakuna mtumishi wa Mungu asiyekaa kwenye madhabahu.
Listen, there is no wizard without the altar of darkness. And there is no wizard who does not use the altar. And there is no doctor who does not use the altar. And there is no servant of God who does not stay in the
Ndio.
Oh yes.
altar.
Yes.
Anasema walozi wa usiku wa siku wailoge hao.
He said the witches of the day may curse it. Kivipi.
Pale Kiswahili cha kisasa na cha kawaida inasemaje?
Anasema waulaani au walaaniwa mchana, hao walio tayari kumwamka.
Walio tayari. Neno tayari, ambao wamebobea,
Yes. Yes.
The word ready means they have studied for that job
wamesomea hiyo kazi, kujenga madhabahu gani
Yes.
to build which altar, to stop someone not to move forward.
ili kumzuia mtu asiende mbele. Unajenga madhabahu gani? Unatoa sadaka gani
Which altar do you build? You give what offering?
Yes.
ili kuzuia huyu asijenge?
For you to stop that one not build.
Unajenga madhabahu ya aina gani?
Yes.
Which kind of altar do you build?
Na unatoa sadaka ya mnyama gani?
And which animal do you give?
Mpaka ngamia
Even the camel, they are
zinatumika.
Yes.
used.
Sikiliza.
Listen.
Sasa waulani
Yes.
Say they curse
Waula.
hao walio tayari kumwamsha.
those who are ready.
Kiswahili kinasema watu stadi,
In Swahili it says,
Yes.
Watu stadi.
watu waliobobea
skilled people, people who are skilled
Yes.
kufanya nini?
Watu stadi wa kuligutua dude Lewiathan.
Aha. Wa kulikutua, kulikutua.
Ndio.
to arouse.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Sijui Leviathan
Leviathan
sio kitu kingine, ni joka,
is nothing else. It's a serpent, a snake.
Yes.
ni joka wa uharibifu.
He is the snake of destruction.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Maana yake wanamuamsha kinyume chako, wanamuamsha kinyume cha familia yako, wanamuamsha kinyume cha afya yako.
It means they are rousing against you. They are rousing against your family. They rose him against your family.
Leo nimekuja kwa upako, kila Leviathani anaanguka,
So they have come with anointing. Every Leviathan
Yebe.
kila madhabahu inaanguka, kila
fell. All altars fell.
Ndio.
mikataba ya giza inachanwa.
All contract of darkness will be teared.
Yes. Ndio.
I hope you today.
Hii ni timu ya Waisraeli,
This is the team of Israel.
wanatoka Misri, wanaelekea Kanaani, ambako ni nchi ya baraka, ni nchi ya ahadi, ni nchi ya mafanikio yao.
They are coming out of Egypt. They go to Canaan, where there is the country of blessing, the country of promise. It's the country of their prosperity.
Lakini humu njiani kuna watu wanapambana nao
But on the way, there are people who are fighting them, that you won't pass here.
kwamba hamtapita hapa. Waisraeli wanasema tunapita tu njia, wanasema hampiti.
They say, we are just passing the way. They are saying you are not passing.
Kila nchi walioikuta njiani waliipiga flat na wakapita.
Every country they found it in the way, they struck it flat and they passed it.
Mfalme mmoja akaona hili kundi ni la watu wachache, lakini kila mahali hata jeshi liwe kubwa namna gani wanalipiga kirahisi.
And one king, he saw it. This group is of few people, but everywhere, regardless of how big the army is, they and they realize that these people are not alone.
Mfalme yule akagundua hawa hawako peke yao, kuna nguvu ya baraka, kuna mkono usioonekana,
There is the power of blessing.
Yes.
There is a hand which is unseen.
kuna nguvu inatembea nao.
There is a power that walks with them.
Yes.
Akajua ili kuwashinda, cha kwanza sio kupigana nao kwa bunduki, ni kutafuta mchawi anayejua kulaani, anayejua kuwalaani, ili anilaanie hawa watu.
He said, for me to overcome them, firstly, not to fight them with a gun, is to look to seek for a sorcerer who knows how to curse, who knows how to curse them, so that he may curse these people for me.
Yes.
Akiwalaani nitawashusha,
And when he curses, I will take them down.
Yes.
nitazuia safari yao,
I will stop their journey.
Yes.
They won't
hawataendelea tena.
Yes.
Kuna watu wamealika mpaka watu kwa ajili ya kulaani maisha yako au familia yako.
continue again. There are people, they even welcome people to come and curse your life
Ndio.
Leo nimekuja na nguvu ya upako,
or your family. Today I've come with the power of anointing.
Yes.
tutaziangusha kila laana juu yako.
We are pulling down all of them.
Ninaangusha kila madhabahu zilizojengwa,
I pull down all the altars that they are
Yebe.
ninaangusha kila madhabahu walizoziweka
built. I pull down all the
Ndio.
katika jina.
altars that they reside in the